怎么帮我？我们什
Hatimaye shemeji yetu Helen anamwambia mume wake, mimi sidhani kama tunaweza kuendelea namna hii kwa sababu tumejaribu sana kuwa na familia na watoto wanakosekana. Ili kusema shemeji yetu mambo si poa. Sasa anatokea Muchin anamwambia, mimi bwana nina wazo. Kwa kuna kitu ambacho aliwashirikisha. Baada ya kuwashirikisha utekelezaji ukaanza. Kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kinachorwa hapa na Seda, na sasa anatokea Songmi ambapo anamuomba Seda amsaidie.
谢谢。
Basi Seda anashukuru, anamwambia asante.
举行这
Wakati wanaendelea kupiga story, basi Songmi anamuuliza, lakini mnadhani kwamba mkifanya hii sherehe itasaidia? Basi anamwambia Muchin anataka tufanye kitu kama hiki, wajaribu tena kurudia kuweka viapo vyao, huenda labda itawasaidia.
忙我才过。
Basi wakiwa wako pale, Songmi akawa amemwona Muchin pamoja na shemeji yetu Mgosi, shemeji yetu wa zamani.
现在的，想要请你。
Basi unaweza kuona walipokuwa wamezungumza namna hiyo, basi Muchin akawa amemwomba Songmi kwenda kumfanyia makeup shemeji yetu Helen. Tazama jinsi ambavyo Helen alivyo mrembo bwana. Alifanyiwa makeup nzuri sana, na ile makeup unaweza kuona baada ya kufanyiwa akarembwa.
我都
Akasema I say, sijawahi kupendeza namna hii.
装打扮了，
Hii sasa anampa feedback aliyemfanyia makeup.
那好。
Huyo sio mwingine ni Songmi. Kumbuka nilikwambia Songmi naye ni mrembo sana. Ni binti ambaye pia ameshaigi kupambana sana na maisha. Alikuwa anasambaza mpaka magazeti mtaani katika kujitafuta mambo yawe sawa.
不要这么有的。
Lakini upande wa pili Mgosi huko akawa sasa anamtengeneza vizuri suti Mr.
是啊。
Zoo. Unaweza kuona basi tayari mambo yameshakuwa sawa kabisa. Ndio siku ambayo walipambana ili kusudi watu hawa waende tena kufanya kiapo upya. Ni katika tu kuwatengenezea mahusiano yao yapate tena kuwa na msisimko kwa namna moja au nyingine. Kumbuka hawa si ndugu zao wala si marafiki zao, isipokuwa tu walijitolea katika kuwekea mambo sawa. Binti anakuja akiwa amependeza namna hiyo, na basi mumeo alipomuona hivi, yani inakuwa kama amekutana na chuma kipya. Tazama jinsi alivyopata kushtuka. Yani amestaajabu kabisa. Mwamba kashasahau kwamba mkewe alichepuka. Unaweza kuona namna ambavyo anamtazama. Anaulizwa, Mr. Zoo vipi? Mbona umedua? Sielewi. Helena. Yani kumbe wewe ni mrembo namna hii. Yani unaambiwa hata mwanaume mwenyewe hajawahi kumuona mke wake akiwa amependeza design hii. Da, bana. Basi unaambiwa Helena anatabasamu tu. Unaweza kuona basi baada ya kufanya yale uliyoyafanya hapa sasa tunampata Mgosi akiwa basi na Muchin wanazungumza wao wenyewe. Basi kiatu kilikwama, kumradhi, huyu si Muchin, huyu ni Songmi. Basi kiatu kilikwama kwenye mbao.
怎不这样？
Kwambia lakini inakuwa kwa vipi? Yaani kiatu chako kimeweza kuingia hapo kirahisi namna hiyo.
为公关，必须穿高跟
Anamwambia unajua sisi watu ambao tunafanya kazi katika mambo ya mahusiano na nini kibiashara tunatakiwa kuvaa high heels, mambo ya kuvaa viatu virefu namna hiyo vinaongeza urembo.
就。
Basi bwana mkubwa Mgosi yule kuna kitu akatoa mfukoni. Sasa mbona ni muda mfupi tu alitoka kudate na Mochin. Licha ya kwamba jamani alimkosa mrembo, lakini kitu gani anajaribu kufanya? Basi akauweka mguu ule katika goti lake. Alafu kwa sababu ule mkanda mara kwa mara ulikuwa ukimuumiza binti mpaka unaweza kuona anatoka alama nyekundu kabisa, basi aliweka plasta pale. Hii ni katika kuonesha anajali.
有冰敷。
Akamwambia unajua baadaye ukiwa umetulia nafikiri unaweza kuweka pia barafu, itapunguza hayo makali.
我还有忙了。
Sema asante sana. Basi haya, mimi naondoka na kwenda kuendelea na kazi zangu. Basi unaambiwa Mgosi ashukuru tu pale, hakuna shida. Basi ndio hivyo, binti akaondoka design hiyo. Mwacha binti akiondoka na yeye akiwa bado anashangaa shangaa, anamsindikiza kwa macho. Basi kumbuka mtu na mumewe wakiwa basi bado wako kule ufukweni, yako mengi ambayo bado yamebaki pending, na hayo basi yanatutaka mimi na wewe tuendelee kufuatilia mpaka mwisho. Basi hapa wakiwa pamoja wanasema hebu sasa Helen pamoja na Zoo nyanyueni mikono juu. Basi wakanyanyua mikono na unaweza kuona Muchin aliweka kitu fulani katika mkono wa mumewe na Helen. Hii ni ile tunaita ni yale magamba ya samaki. Ehe, mtu mmoja wa Burundi alisema wanaita amagamba ya samaki. Basi unaweza kuona Zoo aliwekewa lile kama gamba la samaki katika mkono. Na baada ya hapo basi bado hawajaambiwa ni kitu gani kingine wanatakiwa kufanya, lakini kiapo chao kinafanyikia pembezoni mwa bahari. Hii inanikumbusha wakati ule wa marehemu Mengi, mheshimiwa yule tajiri mmoja hivi Tanzania anaitwa Mengi, ambaye basi na yeye pia alifungia hoteli, yani harusi yake ufukweni mwa bahari design hii. Na siku ile hapakuwa na watu wengi wala nini, yani harusi za kitajiri mambo sijui kuleta tarumbeta sijui nini, yani hapakuwa na vitu kama hayo.
Sasa kuna kamchoro fulani utakumbuka kwamba Seda alikuwa anakachora pale chini. Baada ya hapo walikwenda wakasimama juu ya ule mchoro, halafu wakawa wamewekewa hako ambako tumekaita ni gamba la samaki. Na basi hawakutakiwa kusema chochote. Basi inaonekana palipiga radi, ilipiga radi, halafu jua pia likawa kama limebadilika. Nafikiri wao kwa imani zao wenzetu wanaamini basi kama ikitokea namna hiyo, hiyo ni kumaanisha kwamba watu hawa basi walidhamiriwa kuwa pamoja. Na baadaye tunaona basi zilitokea ishara za aina mbalimbali katika kuthibitisha kwamba hawa kweli walikuwa wamekusudiwa kuwa pamoja. Basi moyoni binti anasema sijui kama haya tunayoyafanya yatafanikiwa au itakuwa namna gani. Na naweza kusema labda pengine naanza kuona kama kuna tumaini jingine jipya linaanza kujitokeza. Basi unaweza kuona mumewe akaanza kumwambia Helena, ninakuomba basi unisamehe pia pale ambapo nilisababisha na wewe pia ukateseka kwa sababu yangu mimi, na kuahidi kwamba nitakulinda mke wangu. Sintohitaji tena basi upate kuumia hisia zako.
介意我
Akamwambia lakini mimi pia na sitaki pia na wewe mume wangu uendelee kuteseka kwa sababu yangu mimi.
只是眼他跟我
Akamwambia unajua wewe pengine ulikuwa unajifanya kama haujui naumia, lakini nataka nikwambie ukweli kwamba baada ya kupata uzoefu juu ya mambo yanayohusiana na maumivu ya mapenzi, sasa nimethibitisha kwamba mke wangu, hakika hakuna kitu kingine ambacho ni muhimu katika maisha yangu isipokuwa wewe peke yako.
说，这些事就够了。
Basi akamwambia nakupenda mke wangu. Basi tazama mwanamke, yani mpaka macho yamebadilika rangi kabisa kwa namna ambavyo hisia zilimuingia, maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha mumewe. I say, hii ilikuwa imemuonesha wazi kwamba hakika mume wake anampenda sana.
海伦姐跟周勇哥他们，
Basi unaona Muchin akasema hakika najua sasa Zuu pamoja na Helen watapendana kweli kweli. Na hapo basi Muchin akawa ameamua basi amlalie mpenzi wake pale begani na nini. Lakini upande huu unaweza kuona basi walianza kufurahiwa sherehe ama basi shamra shamra tunaita. Mzee Shirima anafanya mbwembwe kinoma noma katika kuhakikisha kwamba basi watafurahi wateja wake. Labda kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza hapa, licha ya kwamba tu ni sinema, tunaweza kujifunza hapa. Kumbuka mzee Shirima yeye ni meneja wa hii hoteli, lakini kuna kitu ambacho anajaribu kuwafanyia wateja wake, kitu ambacho naweza kusema ni kitu cha ziada. Mnapowafanyia wateja kitu cha ziada kwenye biashara yoyote, sio lazima iwe ya hoteli. Unapomfanyia mteja kitu cha ziada anakukumbuka, na basi moyo wake kwa sababu umejaa ile hazina uliyoijaza ndani yake, basi atakuwa anakutafuta kila wakati.
啊，
Ndivyo ambavyo wenzetu wanafanikiwa katika biashara. Basi tunarudi hadi upande wa pili, tunampata Seda anamwambia basi washikaji wanapiga story tu hapa.
你会有这？海伦姐是木心的，
Kijana anamwambia I say, girlfriend wako mzuri sana.
他的婚姻，
Huyo anayeongea hapa ni Wu Ming, yule mchepuko wa Helen.
幸亏。不过又有多张证书，
Sema I say, demu wako mkali sana. Mwambia bwana demu wangu kusema ukweli kweli amefanikiwa kusoma, lakini saizi anajaribu pia kutafuta cheti kingine katika kufanya kazi hapa na mambo yake yaende vizuri.
不然这附近
Basi akamwambia mimi ninakuomba ikiwa basi utaweza kupata mtu yoyote ambaye anaweza pia kumsaidia katika hilo, nitakushukuru sana.
干嘛带我来这儿？该不会
Hatimaye basi binti akawa amemleta Seda katika chumba kimoja cha hoteli.
姐有和好
Basi akamuuliza kwa nini umenileta hapa?
课 程券
Unajua hawa marafiki zangu mtu pamoja na mumewe walipenda sana kuja katika ile eneo. Basi walikwenda kuwachungulia ili kuona ikiwa mambo yao yanakwenda vipi. Lakini unaweza kuona yule anayefanya kila kitu pale ni yule Songmi. Akamwambia unajua nilitamani sana pia sisi tupate muda wa kutosha kushiriki katika darasa la sampuli hii.
我没帮到受来的 正好，
Walikuwa wanasaidiwa katika kufanya mazoezi na nini, wazungu wanaita fitness.
没有做我家的
Basi wakawa wanasaidiwa, lakini pia kama ni asubuhi mnaifanya hii na hamuifanyi kwa kutoka jasho, basi huwa wanaiita yoga.
一 起过来。
Basi wakawa wanafanya hicho kitu sasa, na unaweza kuona jinsi ambavyo Seda naye alikuwa na utaalamu fulani katika kuoneshwa namna inavyotakiwa kufanyika. Hakika basi kama hujawahi kuifanya kabisa, kuna maumivu lazima utajisikia design fulani. Basi unaweza kuona nao walishiriki katika hilo eneo la kufanya ile yoga, na aliyekuwa akiwasaidia basi si mwingine alikuwa ni Songmi.
那不动不动，
Basi wanaulizwa vipi, labda ukifanya hivyo muda mrefu unapata maumivu?
我替你
Lakini muda huo huo pia basi akatokea mgosi. Mgosi akatokea anasema jamani, nimeleta kafeni hapa. Asante, asante sana. Wagosi kwa feni. Sasa feni nayo ya nini jamani? Kwenye mazoezi feni ya nini? Basi unaambiwa walipiga mazoezi kweli kweli. Vipi, uko salama? Uko poa? Na mguu wangu tu kidogo umeshtuka. Basi mgosi uko pale tayari, unaambiwa ataka kumsaidia. Basi unaambiwa binti alipoinuka tu namna hii, basi anaambiwa na Songmi.
来 帮你 释放的。
I mean Songmi alitaka kufanya mambo yake, lakini mgosi akamwambia acha tu, mimi nitakusaidia. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea design hiyo, na unaweza kuona basi mazoezi yalipamba moto, na hapa sasa mgosi naye Akawa amepata time ya kushikana na mtoto mkali mrembo kabisa huyu wa kuitwa Songmi, ambaye sasa yeye ni afisa mahusiano wa hii hoteli ya kitalii. Na hapo unaweza kuona basi Muchin akawa sasa ameanza kushtukia kitu fulani. Anamwambia Seda, unaona jinsi wanavyoshikana hawa sasa tayari watakuwa tayari wameanza mahusiano ya kimapenzi. Na kweli bana walikuwa wanatabasamu. Unaweza kuona mambo kwa upande wao kwa kweli yalikuwa ni mazuri sana. Mabibi na mabwana, basi mambo yalipamba moto pale ndani. Sasa kuna kapo tatu, kuna Zuyan pamoja na bibie Helen, halafu basi unaweza kumwona Muchin pamoja na Seda, lakini pia yupo mgosi pale wa kuitwa Jianzu pamoja na binti Songmi. Basi kila mmoja alikuwa anafanya kwa kadiri awezavyo. Wenzetu hakika shepu zao zinafanania kweli vijiguo hivi. Sasa hapa kama ningelikupatia we mtoto wa Msimbazi Center hapo kijiguo hiki nafikiri ungekipasua kwa makalio bwana. Hapo nimetania jamani. Basi unaweza kuona baada ya kufanya mazoezi yote yale, Jianchi alikuwa maeneo ya jirani.
了。
Akamwambia bwana, hebu angalia. Kuna kitu nilikuwa natafuta.
啊，我生日
Hii ni takila hii. Nafikiri hii itakuwa nzuri sana katika birthday yangu.
的，
Sijawahi kuionja lakini inaonekana tamu hii.
能不能？
Akamwambia hebu nikuoneshe zaidi.
啊？
Nafikiri hii pia inafanania na ile ya kwanza lakini ndo kali. Basi wakawa wanaangalia formula ya kutengeneza takila. Mgosi naye kama wazo likamjia hivi. Sasa tazama, ni kama vile ameanza kupata furaha baada ya kuona Songmi alikuwa akimshika mikono, yani kwa kumpapasa. Unajua kuna namna hata mkiwa mmeshikana mikono umetambulishwa na mtu tu namna hii, basi wataalamu wa mambo huwa wanaelewa. Kuna namna ukishikwa mkono kama haukazwi sana, kama unalegea sana, basi mkono kama haukazwi sana unalegezwa kidogo kwa mbali hivi, kama unaachia kama uachii, unaelewa tu bwana, kama mbona kama ishara hii. Huyu mbona ameshika mkono namna hii? Basi kijana unaambiwa akili yake imesafiri mbali.
没这
Mbio wewe mbona uko mbali wewe? Ah, hapana, alikuwa zangu tunawaza kitu fulani. Ila jioni mambo hakika yalikuwa mazuri kwa sababu kwa kweli walipata muda wa kutosha. Sasa tunaelekea wapi? Mbona hii ni ajabu jamani? Mtu na mumeo wanafanyia na surprise unaambiwa. Ndoa wana renew ndoa yao. Yaani wameshakula kiapo kwa upya. Katika mambo ya ndoa jamani kuna mengi. Kwa nyie ambao mmeoa, nina imani mtakuwa mnaelewa. Basi tazama, kilichaguliwa chumba kimoja ambacho hakika kilikuwa ni chumba maalumu.
不值得。
Basi akamuuliza mume wake, ni nani aliyekusaidia kuandaa chumba hiki?
我见他 们亲自为你
Akasema nilipata msaada kidogo, lakini nimeweka kila kitu ambacho unakipenda. Basi mkeo alipotazama namna hii akamwambia, yani unamaanisha kwamba umeweka mpaka chakula
我 吃的菜。
那儿
ambacho tulikula siku ya kwanza ambapo tulienda date yetu? Ambia yeye, nilichotaka ni kwamba nataka ukiona hapa mezani kila kitu utakachokiona basi ufurahi.
心忙了，
Anamwambia unajua, mimi najua kwamba huaga nakuwa busy, lakini ukweli ni kwamba wazazi wangu pia wamekuwa wanagomba sana na wamekuwa wakitaka niwe busy sana na kazi, lakini sikuwa najua mke wangu kwamba kumbe ninapokuwa busy sana na kazi huwa inakudhuru upande
啊我
输出，我心里
wako. Basi unaweza kuona mwanamke sasa akajirudi. Hiki ndo kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri.
没有话聊。
Akamwambia kwa kweli mume wangu unisamehe kwa kuwa nimechepuka, unisamehe kwa hatua ambayo nimefikia kufanya yale ambayo nimezidisha.
海伦，从压力面前
Basi mume wake akamwambia, mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa kweli mimi nitakulinda.
不再
Nitakulinda sana na sitake kamwe yanikute maumivu yaliyonikuta. Basi unaambiwa wakakubaliana pale. Lakini sasa mbona wapigane mabusu jamani? Sweet kiss ilikuwa wapi? Mbona mnaongea tu nyinyi?
哇，
Basi akamwambia, lakini mume wangu vipi kuhusiana na mambo ya ujauzito?
我是
Akamwambia, mimi ninachohitaji kwako mke wangu ni wewe tu. Wewe ndo nayekuhitaji tu. Matajiri jamani, si wote ambao wanatakaga watoto. Kuna wengine wanafunga kabisa, waona enjoy tendo tu. Sisi maskini sasa. Alo, unazaa mpaka unazaa tena. Basi tazama, mwanaume alizunguka upande wa pili wa meza, halafu akainua mkono wake. Sasa haya ni mambo ya mahaba jamani, mnajifunza hapo jamani mbinu. Akamwambia, sasa mke wangu, hebu zunguka upande wa pili. Basi unaambiwa baada ya kumshika mkono mke wake akazunguka upande wa pili. Unisamehe jamani, mimi ukicheza cheza hivi basi unakuta sauti ya movie nayo inakata ko, lakini nina imani kwamba mimi sauti yangu unaisikia. Basi baada ya kufanya yote yale, unaambiwa mwamba Zuyan, Mr. Zu alikuwa shaandaa kitu ambacho hakika naweza kusema kilikuwa cha thamani sana. Kumbuka mara ya mwisho necklace mwanamke yule aliitupa. Akamwambia, unataka kuniambia umetengeneza upya ile necklace? Akamwambia ndio. Sasa wakati huu kabla tujapata dina, ninataka nikuvalishe necklace nyingine, necklace ya thamani. Basi unaambiwa akamvalisha necklace nyingine, na hapo basi akaanza kumwambia maneno ya mahaba. Akamwambia, mama yangu alishawahi kuniambia ni wathamini wanawake na siku zote nitakuthamini sana. Yaani wewe katika maisha yangu yote hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunibadilisha maisha, yaani mawazo yangu isipokuwa tu wewe. Wewe ni mtu ambaye nikupendaye zaidi. Helen, nakupenda sana. Basi mwanamke alifurahi bwana. Wanawake ukiwaonesha unawapenda, hakika basi na wao watakuonesha upendo. Hakika maneno yale yaliukonga moyo wa Helen. Basi unaambiwa Helen ni full kutabasamu tu. Anamwangalia mume wake kwa kutabasamu na anaamini kwamba mume wake ndiye mtu sahihi katika maisha yake na mambo yote basi inawezekana wakayaacha kuanzia siku hiyo. Basi palikuwa na mziki laini design hiyo, wakawa wanacheza taratibu, wanaliwazana. Unaweza kuona ilifika muda mpaka mwanamke akawa amesinzia. Basi unaambiwa mume wake akamchukua akampeleka mpaka room na basi akamtupa kitandani. Sasa mambo mengine basi yaliyoendelea huko jamani hayatuhusu. Watu wazima wanajua walichofanya. Basi upande huo wapendanao wawili Seda pamoja na Muchin wakawa wako zao basi katika safari yao, tembea tembea mpaka pale ambapo mara ya mwisho palikuwa na vijikaratasi vingi kabisa.
给你个
Anamwambia unajua mara nyingi umekuwa nayo ukinisurprise sana. Akamwambia sasa na mimi nataka nikusurprise. Kamgeuza namna hii, basi hiki wanakiita ni love ribbon.
上次
Ribbon ambayo inafungwa katika kadi ambayo ndani ina ujumbe wa mapenzi.
我就去买了。
Akamwambia unajua niliona baadaye baada ya mambo yote kwisha, basi na mimi nitakuleta katika haka eneo.
你还挺……
Basi mwanamke anamwambia unajua sikujua kwamba wewe ni mtu ambaye unajaa mahaba namna hii. Kaambia basi nakwambia nitakupa mahaba mpaka utapata mahaba tena. Unajua tena wanaume ukiwaambia hivyo na wao ndo wanakushibisha kwa maneno. Basi wakawa wameandika kadi yao, na baada ya kuandika ile kadi huku pameandikwa Cheda na huku basi upande wa pili kumeandikwa Muchin, alafu katikati kukawekwa alama ya upendo, halafu inafungwa na ribbon. Hii inaitwa love ribbon. Basi wakaifunga mahala fulani ambapo unaweza kuona watu wengine wengi wameandika viapo vyao, wamefunga na kuweka pale. Hii yote basi ni ikiwa basi kama siku moja mambo yatakwenda tofauti, au basi ile ndoto ambayo basi mmeikusudia itakuja kutimia, basi mtakuja moja kwa moja mpaka katika ile eneo na kukumbushana ile ahadi yenu, siku ambapo mliweka kile ambacho mliweka kama kumbukumbu ya pamoja. Basi ndivyo ambavyo wenzetu wanapenda kufanya vitu vya namna hiyo. Wengine wanaweza wakaandika majina yao alafu wakaweka kitu fulani cha thamani ndani ya labda mkebe, wanaenda wanachimbia mahala. Nafikiri wengi ambao mliangalia ile Love Demon nafikiri wengi mnaweza kuwa mnakumbuka vile ambavyo tulivishuhudia katika ile season. Basi hapa wakawa wanaambiana, nimefurahi sana kuona Helen pamoja na mume wako wamerudiana, na mimi nafurahia mapenzi kwa wakati wangu nikiwa na wewe. Unaweza kuona basi kila mmoja akawa na tabasamu, na unaweza kuona kijana naye Seda ameamua sasa kufunguka. Anamwambia binti, mimi nitahakikisha na mimi nakuwa karibu na wewe na nitakulinda wakati wote. Basi walipeana ahadi mbalimbali, na wakiwa wanaangalia ribbons mbalimbali za watu wengine wanasema basi mimi nafikiri tumeweka kiapo ambapo wote tutakuwa pamoja siku zote. Kijana alifurahi sana. Mnamjuaga kijana wenu eh? Hacheleweshi. Ukionesha tu unatabasamu design hiyo na yeye analeta mdomo karibu. Basi alimpatia sweet kiss katika paji lake la uso. Ndivyo ambavyo mambo ilikuwa inakwenda siku ile. Kwa kweli mapenzi yao yameanza kuonekana yanakolea taratibu taratibu, na unaweza kuona sasa upande wa pili pia Mgosi amepata partner kwa namna moja au nyingine. Unaweza kuona mambo si mabaya. Basi leo ndio ile siku ya kucheck out.
问姐，
木心，
Hapa tunampata Helen pamoja na mumewe, ndio siku wanaondoka pale hotelini.
我要回去吗？
Jamani, msikae sana, mrudi pia hapa mkipata nafasi tena. Basi Helen naye anamwambia mfanyikazi wake yani Muchin kwamba fanya vyovyote unavyoweza, nawe pia ukipata muda urudi.
的恋爱热
Basi walifurahia sana kwa kile ambacho wamepata kama huduma katika hoteli hii, na waliwashukuru sana, na kuna zawadi maalum ambayo walikuwa
小 心意。
客气啦，手你 帮我请一点小，
wameiandaa kwa ajili yao. Basi akawaambia jamani, tumewapatia hii, ni shukrani yetu, ni zawadi pia ambayo tunaona ni muhimu kuwapatia. Hii ni zawadi kidogo ambayo basi ndio kidogo chetu, na naamini kwamba basi wote mtafurahia.
谢现在这可是惊喜。
Basi wenzetu kwa kawaida wanatoaga mabox kama ni zawadi, ni box au kitu gani kimefungiwa pale, basi huaga wanafunua pale pale. Lakini leo tunashuhudia wenzetu hawa wa Asia, lilipotolewa box walipotaka kufunua namna hii, Muchi na akaambiwa na Helen kwamba hapana, sio sasa hivi, hiyo inatakiwa kuwa surprise, nenda utakapopata muda baadaye mkiwa mmetulia, basi mtaifungua.
来，
Basi Helen alishukuru sana. Kuna vingi ambayo hakika unaweza kuona vilimfurahisha sana, na akawa anaendelea kushukuru sana.
不过下探要交，我还发
Na Muchi akamwambia hakika nitakapofanikisha basi mpango wangu nitahakikisha kwamba nafanya inavyotakiwa kurudi mara moja, lakini nitakuandikia pia taarifa muhimu kuhusiana na masuala ya mazingira na hivi viumbe ambavyo nimeendelea kufanya utafiti mara kwa mara ili kuhakikisha mambo yako sawa.
苏环吧，姐，
Basi waliagana kwa upendo kabisa, bye bye, kila mmoja akaenda upande wake.
快点给我看啦！
Basi ilikuwa wana shauku kwelikweli.
快打开来！
Hebu basi fungua tuone nini ambacho Helen ametuwekea. Hatimaye bwana kuja kufunua namna
这东西，
挺好的。
hii. Sasa sijui mnaitaga apron hii kitu kama hicho eh?
Apron wengine wanaitumia jikoni, kuna wengine zipo za aina mbalimbali, ziko ambazo unaweza kuvaa kama uko saluni ili usichafuke labda na madawa na mafuta na vitu kama hivyo. Nyingine zipo unaweza kuvaa jikoni, inategemea. Ziko za kila aina. Sasa kuna apron za aina mbalimbali. Jamani, siku hizi ziko zile apron ambazo zinachorwa kabisa kama nguo, I mean kama vile mtu hujavaa nguo. Kwa hiyo ukitazama namna hii inakuwa kama vile unaona mtu ambaye yuko wazi kabisa. Sasa tazama, kijana amevaa ile ya mwanamke na mwanamke naye amevaa ile ya kijana. Basi walianza kucheza cheza katika kufurahia mapenzi yao design hiyo, na unaweza kuona hakika mapenzi yao yalikuwa moto kweli kweli. Yaani binti alikuwa na furaha bwana, ana enjoy mapenzi. Mapenzi anatakiwa kuenjoy jamani, Kama ambavyo mnaweza kuona watu wanakula bata, wana enjoy. Kijana alikuwa sasa ameanza kuwa free, anaonesha mbwembwe zake zote bila kujali nani anayemtazama. Wanakula pamoja, wanalishana vitu kama hivyo, mbwembwe mbwembwe za hapa na pale. Unajua mkiwa mnapendana alafu kila mtu yuko huru kwa mwenzake, unaweza hata kufanya vitu fulani fulani, vituko vituko, utani utani, kunja kunja uso na nini, yani vitu kama hivyo mnaweza kufanyiana. Lakini ikiwa bado mnapendana lakini kuna kuheshimiana kupitiliza, yani huwezi hata kumfanyia mwenzako utani kwa sababu unaogopa kwamba atakuchukuliaje. Au basi na wewe uniambie kwa upande wako unayachukuliaje mahusiano basi ya Minchun pamoja na Seda. Unayapenda mahusiano yao au yanakuboa? Unaonaje labda? Basi tunakuja hadi upande wa pili. Tunampata sasa mgosi akiwa anamsemesha Songmi. Anamwambia inaonekana umeiweka juu sana, ungeishusha kidogo.
OK。
Lakini kama ambavyo mnamuona binti huyu jamani, ana vijiguo vyake fulani hivi na mgosi ndo anapenda hii. Sasa basi akamwambia hebu sogea kidogo, kuna zawadi nimekuletea. Basi unaambiwa wakati wanataka kusogeza ile stuli, mgosi naye ajidai eti kakosea. Basi anaenda kumshika mkono namna hiyo, akiwa anajaribu kumuonesha kwamba alitaka kumsaidia kunyanyua ile meza kwa sababu ni nzito, ni kama benchi tuseme. Anambia basi acha nitakusaidia. Binti akasema sawa. Akamwambia sasa kuna kitu fulani nimekuletea.
我写好了。
Nimekuletea taulo, kataulo kwamba ukimaliza kuoga na nini basi utakuwa unatumia. Basi akamwambia mimi naondoka.
等等，
Akamwambia subiri tafadhali. Akamwambia sikiliza nikwambie, je, una muda sasa hivi?
餐厅推
Muda kuhusiana na nini? Labda tupate chai ya mchana. Mwambia labda pengine tunaweza kujaribu jambo. Jamani wenzetu wana afternoon tea, chai ya mchana. Sasa tazama, alimwalika katika afternoon tea. Akamwambia lakini kitu gani ambacho kinakusibu? Mbona kama vile umekosa raha? Akamwambia hapana, ni kwamba nimepata tu kushikwa na
不知道。
谢，
butwaa kwa sababu kila kitu ninachokiona hapa ni kizuri. Basi unaambiwa bwana mdogo akaanza sasa kula taratibu kile ambacho ameandaliwa.
还没有。
Kumbuka binti ni wakishua kinoma yani. Kwa hiyo kakutana na mtoto wa Muheza Tanga pale, Muhamadi, kama kawaida Jianzu. Sasa tazama, binti aliinuka akawa anaelekea upande wa pili, lakini kuna mshua mmoja alikuwa hapo hotelini akawa amemuona binti jinsi alivyovaa.
今天呐，厨炖最爱吃的三。
Sasa mzee Shirima hakuwa mbali. Mzee Shirima anamwambia mwanae, leo nimekuandalia tena supu ya kuku. Naamini kwamba kila kitu kiko tayari. Sasa sikiliza, hebu subiri kidogo hapo, nakuja. Binti akawa amebaki huko peke yake pale. Wakati anashangaa shangaa katika kutizama tazama namna hii, akawa amemuona kule Jiangzi mgosi. Asema mbona kula vyakula vya thamani namna hii?
远了。
Kwanza kwa nini anakula saizi? Binti sasa kumbuka alimuona Jiangsu ama mgosi yuko peke yake. Akawa anashangaa, huyu jamaa amewezaje kuja hapa? Kumbukeni mara ya kwanza wakati Jiangsu ameenda date.
您好，
Aliendaga date alafu akaenda akamnunulia demu tambi.
菜品的内容和价格。
好的，
Lakini yule mshua basi alikuwa pale hotelini, alimuita binti Songmi baada ya binti kurudi.
哎，我见
Anamwambia anahitaji kujua bei ya vyakula vyote. Sasa binti akamwambia ngoja nikakuletee ile menu upate kujionea bei za vyakula.
是
Sasa wakati anaondoka yule mshua akamvuta.
放手。
Sasa kuna namna anavyomshikashika hivi, binti akaanza kuogopa.
这么我呀，
Anamwambia bana, mbona una mkono laini namna hivi wewe binti?
啊，
Hebu niambie, kwa nini unataka kwanza nikuachie? Mimi siwezi kukuachia binti mzuri namna hiyo.
请你放手。
Basi unaambiwa shemeji mtu.
关你什么事？
Shemeji yetu huyu mgosi akaja pale kuamua yale
你们都人的吗？
蹲。
mazungumzo. Samahani sana mgeni, sisi tunakuheshimu na tunaheshimu kila mtu, lakini kitu unachojaribu kufanya kwa sasa ni kutukosea ni heshima.
你性骚扰，
Tafadhali tunakuomba usiendelee kumdhalilisha huyu mwanamke kingono. Udhalilishaji wa kingono usiufanye.
办法视而不见。
Sijaipenda tabia yako. Kwa hiyo tafadhali nakuomba hata hapa hotelini, hebu tafadhali ondoka sasa hivi, au la sivyo tukuitie polisi. Basi unaambiwa mgosi kama vile alikasirika kabisa. Yaani inaonekana kama alipata kama kupata tempa ya hapo hapo. Sasa kumbuka wakati huu kuna binti pembeni pale Muchin alishuhudia kila kitu.
被我们 投诉好样的，走啊！
Basi mzee Shirima aliporudi akasema unajua umefanya vizuri sana. Mara zote tunapataga wateja kama hawa, lakini leo umeweza kupata ufumbuzi wa tatizo kwa haraka.
小，
Basi unaambiwa Songmi akaanza kumshukuru Jiangzi, anamwambia nakushukuru sana, umenifanyia kitu kizuri sana.
午茶的甜。
Lakini naye basi Jiangzi shemeji yetu mgosi, naye akashukuru sana kwa sababu alipewa msosi wa gharama na alafu sasa binti ndo kalipa.
不讨论点，
Basi unaambiwa binti akamwahidi akamwambia siku si nyingi tutaendelea kutoka na utakula vyakula vya kila aina.
难怪泽哥
Basi unaweza kuona binti Muchin akaanza kumwambia Jiangzi, naona sasa nyinyi mmeanza kuwa karibu, mnapendana.
江泽好的，
Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka nikwambie Songmi kwamba Jiangzi ni mwanaume anayekufaa sana, ni mtu poa sana. Basi alipomwambia hivyo binti alibaki
泽哥，
我们先去吃吧。
anatabasamu. Mwambia sasa unaelekea wapi? Mwambia mimi naenda kufanya kazi sasa. Basi pale akawa amebaki Songmi, na hapa basi mwingine aliyebaki hapa alikuwa ni Muchin.
先走了。
Kwa sababu mzee Shirima alikuwa anaondoka, basi binti akaamua kuondoka na baba yake. Tunapokuja upande wa pili tunampata mgosi anatabasamu tu. Yaani sasa hivi unaambiwa mambo ni safi, anacheka tu mwenyewe muda wote. Yaani mpaka Muchin amekuja hapo, lakini huwezi amini mgosi hajui, yani kama hamuoni. Ndo anakuja kushtuka saa hizi. Alikuwa mbali kabisa kimawazo.
我脸上有东西吗？
Nini kinafurahisha?
铁
Anasema unajua leo hali ya hewa nzuri sana.
为
Na alafu pia inaonekana ni hali ambayo imekaa kimahaba kidogo.
从小就是甜食
Unajua inaonekana wewe haukuwahi kula vyakula vya thamani, yani vyakula fulani vya baharini na nini tangu ulipokuwa mtoto eh?
吃的，
Lakini leo baada ya kupata msosi design ile inaonekana umeenjoy sana.
么改变？
Sasa hebu niambie kitu gani ambacho kimekubadilisha mawazo?
是本来。
Anasema unajua bwana ule msosi ulikuwa mtamu sana. Sasa wanapiga story wako peke yao pale, wako wawili na sasa wako katika majukumu yao ya kazi, ndio maana wako wamevaa namna hii.
你到底想说什么？
Hebu niambie kitu gani ambacho unataka kuniambia? Labda pengine una hisia za kimapenzi kwa Songmi. Sasa alipomuuliza namna hiyo, akasema unajua bwana yule mtoto yani ni mtu poa sana.
都认真。
Akamwambia ukweli ni kwamba napenda jinsi ambavyo anachukulia watu wengine wakati tunapokuwa tunafanya kazi. Sasa anamsifia yani. Akamwambia unataka kuniambia ndio hivyo tu au?
哦，而且。
Akamwambia hapana. Kuna zaidi ya hivyo, lakini hebu tukimbie kidogo tuzunguke kidogo eh. Basi unaambiwa binti baada ya kusikia hivyo akaanza kutabasama, anacheka. Ni baada ya kuona kwamba kijana alipoulizwa maswali magumu magumu amejaribu kukwepa kwepa kujibu na vitu fulani na namna hiyo. Basi alianza kuangalia katika mafaili yake ikiwa basi siku ile walikuwa na majukumu gani ya kuyafanya kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa, na mambo basi yanaendelea kuwa mazuri namna hiyo. Asante sana basi kwa kuitazama episodi ya 17. Nina imani basi umeenjoy kwelikweli. Hakika jamani, mambo ni mazuri sana, na mimi nataka nikupe big up wewe ambaye basi umekuwa ukionyesha uko pamoja na mimi wakati wote. Asante sana kwa Esther Jumanne, big up sana kwako, umeonyesha una comment mara kwa mara. Asante pia kwa Sara, anaitwa Sara Shalua. Ananiambia umepigaje hapo? Asante sana Sara Shalua kwa kumwaga komenti zako wakati huu. Basi jamani, tukutane katika basi episode ya 18. Mambo ni mazuri kweli kweli, na mimi basi mnaponionyesha mna comment kwa wingi, mnaponionyesha mna subscribe kwa wingi, mnaponionyesha mna share kwa wingi, basi na mimi ndio maana unaona na kuwekeeni episode kwa wingi eh. Haya basi tukutane katika episode ya 18. Muda si muda takuwekea episode ya 18. Asante sana kwa time yako.